Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, unaweza kujiuliza kwamba why niko na jezi ya timu ya taifa, lakini mambo ni bambam pale nchini Ivory Coast ambapo timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo inakwenda kupepetana na Morocco katika mchezo wa kwanza kabisa katika michuano ya mataifa huru, yani AFCON pale nchini Ivory Coast kama ambavyo nimekuambia. Lakini pembeni yangu niko na mwana Simba Roja Simba kuzungumza mawili matatu yale kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na swala kubwa sana ni swala la usajili. Leo siku ya Jumatano wameshusha chuma kingine, lakini siku ya juzi walishusha vyuma ambavyo vinaenda kusababisha pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bwana Roja, mambo vipi mzee?
Mambo shwari kaka.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Bana, mbona kama umepoa poa hivi?
Hamna. Ndio jua lishazama, jua lishakuchwa tayari sasa hivi. Mambo yako mazuri zaidi.
Bana, yani ninavyokuona na vile vyuma ambavyo vimeshushwa, furaha yake yani haionyeshi kwamba kama unaamini amini hivi.
Hamna, naamini unajua siku zote uongozi na benchi la ufundi ndio wao watu ambao wanaamua, ushaelewa? Kwa hiyo mimi na imani na waamini viongozi wangu, na muamini kocha wangu, na naamini kile ambacho wanachokifanya. Ina maana wao wenyewe wamekaa chini, wameona hawa ndio wanatufaa. Hawa ndio wala wa Simba ikaenda mbali zaidi. Kwa hiyo ina maana tu wana Simba tusio na pressure na watu na tusio na shaka. Uongozi ni thabiti, uongozi umesimama, uongozi hauna mambo ya longolongo, na wao pia wanajua wana Simba wanataka furaha. Unajua miaka miwili Simba hawana furaha ya ubingwa ya vitu vingine. Kwa hiyo ina maana wanaokuja hawa kwenye masuala ya klabu bingwa na Azam Federation na NBC maziwa yanakuja. Kwa hiyo sina pressure na hilo. Mimi mwenyewe kwanza nimefurahi uongozi wangu umeamua nini ambazo Simba wanahitaji. Hao wanaokuja tuwape muda, tuwape nafasi, tuangalie quality yao uwanjani, kikubwa tu ushindi upatikane na timu iwe bora zaidi.
Yes, siku mbili tatu zilizopita kikosi cha timu yako Wekundu wa Msimbazi Simba wametoka pale visiwani Zanzibar ambapo walikuwa wanashiriki michuano ya Mapinduzi. Kwa kiwango walichokionyesha, wewe kama mwana Simba uliridhika na kile ambacho umekiona kutoka kwa timu yako?
Kwanza nimefurahi sana. Yale mashindano ujue na unajua Benchika hii timu kapua sio muda mrefu sana. Kwa hiyo alikuwa anatafuta wachezaji nani ambao wako naye. Wachezaji wangu kila mmoja kapambana, kila mmoja kajitoa, tumeona kaja uwezo wake na tumeona kukosa kombe kwenye finali ni jambo la kawaida. Ule pale ni football. Football yote linatokea. Wewe umejipanga na mtu naye kajipanga. Lakini kwenye quality ya kwa ujumla mashindano yote kweli tumeonyesha kitu fulani ambacho kipo na tumeonyesha kitu fulani ambacho kipo kikubwa zaidi. Mimi nataka kusema tu ubora wa Simba ambao tumeona Zanzibar, ule ubora ni ubora mkubwa na ni ubora mzuri, ni ubora safi. Wachezaji wangu wamejitoa kwa ujumla kwa maana kadi ya uwezo wao, lakini hao ambao wanaondoka na hao wanaokuja wakiungana tena, yani ule ubora utakuwa mkubwa zaidi. Lakini kwenye mashindano ya Zanzibar kuna vitu fulani kocha wangu Benchika na kajifunza na uongozi umejifunza pale tulipokosea, tulipokosea wapi, ili tuende kwenye klabu bingwa na turudi kwenye ligi yetu ya NBC. Mimi na imani ile quality ya Simba na ule mpira bilioni wa Simba, ule mpira safi wa Simba, ule mpira bora wa Simba ndio sasa unakuja sasa awamu inafuata ya pili.
Yes, kwa namna ambavyo mwalimu Benchika alikuwa akionyesha kutokuridhishwa na washambuliaji wake kukosa nafasi na kuongezwa kwa bwana Fred Michel Kublani ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea pale Green Eagles nchini Zambia, goli 12, asisti 4 katika michezo 16. Huyu tunaweza kusema kwamba ni mbadala sahihi wa Jean Otos Baleke.
Ni mchezaji mzuri. Nimemfuatilia mchezaji klipu zake na huko alipo na ubora wake. Mimi na imani kwaona kama akija kwenye ligi yetu ya Tanzania, akipata ushirikiano mzuri, akishirikiana na wenzake, magoli mengi yanakuja. Na kocha wangu aliongea kwa siku moja baada ya game ya finali, alisema natamani nipate forward nzuri ambazo zile ambazo zenye uwezo. Huyu aliyekuja ni mzuri zaidi, ana uwezo mkubwa. Ni kubwa sana yeye mwenyewe kwenye ligi yetu na yeye mwenyewe Benchika atamtumiaje ili tuone ubora wake. Sababu ukiangalia kwa haraka haraka alipotokea na alipo kwa sasa ni mtu ambaye ana magoli mengi, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ni mtu ambaye tumeona ana quality fulani. Simba walikuwa na shida na mtu wa mwisho wa kusukuma goli. Sasa huyu aliyekuja na Simba kila siku sasa hesabu ni magoli kila game 5 7 8 2 ngapi kwenda mbele. Ina maana ana uwezo fulani mkubwa zaidi. Na Benchika huyu atamtumia pale Onana yeye mbele kule, shughuli ipo.
Goli nyingi zipo.
Shughuli ipo nakwambia wewe, ngoja ligi ianze. Shughuli
Bwana Roja, mimi nataka tuhifadhi maneno kidogo, lakini nataka nikuulize swali kuhusiana na vijana wa Kitanzania. Kevin Balua ameongezwa, Karabaka pia ameongezwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Dhima yao au wana kazi ipi ya kufanya kuhakikisha kwamba hawawakatishi tamaa wa Tanzania ambao wana imani juu yao?
Kwanza waelewe wamekuja Simba ni timu kubwa, wamekuja Simba inataka ushindi, wamekuja Simba timu ambayo ina pressure, mashabiki yake, mashabiki wa Simba wengi wanapenda furaha, mashabiki wa Simba wengi wanataka ushindi. Kwa hiyo lazima waelewe ile quality ambazo kwa timu zao waliotoka nazo, wamekuja sehemu kubwa zaidi. Kikubwa zaidi wao wenyewe wapambane, waonyeshe wana Simba, waonyeshe nini ambacho kipo. Ameonyesha kocha wetu Benchika nini ambacho anacho. Kubwa hili tuwape tu ushirikiano na tuwape umoja karibu. Na nimeona kwenye game kadhaa za Zanzibar kule kuna kitu fulani wanacho. Yake kitu wanacho. Lakini pale wamekuja pale wakutana na kadhaa wakina Onana, wakina Ngoma, kina Chama nani, ina maana kuna vitu fulani watakuja kujani kujifunza na wenyewe watakuwa wakubwa zaidi. Si wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wana quality. Unajua Simba ikoseagi eh. Unajua siku zote mpira unacheza na damu changa. Kwa hiyo wale watakuwa na pale kukutana na wakubwa wenzake, wakubwa zao, quality yao itakuwa kali zaidi. Kwa hiyo wana Simba tu wasio na pressure, wa Simba wasio na shaka, wa Simba waelewe safari hii uongozi umeamua na benchi fundi umeamua. Tuna kocha bora Afrika namba 3 kwa ubora, ana uwezo mkubwa, ni kocha ambaye mwenye sifa zake kutoka kwa nini cha kufanya. Ukuja atatuni vizuri na atajenga vizuri, mambo mazuri Simba yanakuja.
Bwana Roja, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavisahau sana au havizungumzi kwa kubwa ni kuongezeka kwa kiwango bwana mdogo Hussein Kazi, ambaye pesi yake ile kasi na uwezo mkubwa wa kuzuia vimeongezeka maradufu. Wewe unamuona akienda kutoa changamoto kwa Henock Inonga Baka ambaye yuko AFCON kule kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini pia kwa Che Fondoh Malone.
Kwanza mimi nasema ni ana quality. Alafu cha pili anajituma sana. Cha tatu anapambana sana uwanjani. Na yeye pia anatamani kuwa mkubwa kama kina Che Fondoh, wakina Inonga, anatamani kwa hivyo. Mimi naamini ubora wake tumeona Zanzibar, tumeuona. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nasema tu nimpe tu nafasi apambane zaidi. Mimi na imani yule Benchika anapomwambia anapomtumia na Benchika na mwenyewe kamkubali, anza akawa kikosi cha kwanza.
Bwana Roja, mimi sitaki nikuchoshe sana, neno moja kwa Simba kuhusiana na hizi sajili ambazo mmezifanya.
Wana Simba mimi nakwambia tu wasio na pressure, wasio na shaka, wasio na hofu, na timu nzuri na kocha mzuri na tayari tumejipanga. Moyo wao kuumia kukosa kombe la Mapinduzi Zanzibar ili lisiwatoe mchezoni ni jambo la kawaida. Finali mkembe anakuja anajipanga, anakuwa na ubora wake, mdogo katuini, umepata goli moja, umechukua kombe. Kwa hiyo timu yetu iko sawa sawa, timu yetu ina quality. Uquality wa Simba utakuja kuja kuonekana bora zaidi. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wana Simba wote kwa ujumla ndani ya nchi yetu Tanzania na wale walikuwa nje na wapenzi wetu kwa ujumla wote, nguvu moja tu letu moja, Simba ile ambayo wao wanataka wao, hii yenye quality, Simba bora, Simba nzuri, Simba yenye uwezo zaidi, ndio hiyo sasa inaokuja.
Bana, tunaondokaje Roja?
Tunaondoka na nataka kuambia hivi, na kwenda hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Wakubali wakatae, Simba inakwenda kwenye hatua kubwa.
Au sio Simba? Bana, umetisha sana Roja, mtazamaji wa Simba Fans TV. Huyo ni mwanangu sana mwana Simba kindaki ndaki Roja Simba akigusia mawili matatu kuhusiana na usajili ambao amefanya, lakini pia kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yake pale visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera this is me Shebi Digital, ameendelea kufanya bora vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote kuhakikisha kwamba unapata picha mnato kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.